Behold, the kingdom of God is with men.
Naona vipawa vingi kuibuka ndani yako, vipawa, yani ujuzi, uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Nataka nikuambie tu, nimeona umeondoka na Roho Mtakatifu akaniambia yule, sema neno kwake. Kuna vitu vikubwa sana Mungu atavifanya. Kuanzia leo nataka uache kujiandamine. Usikubali kujiona chini. Usiwe mtu wa chini, usijidharau. Na usikubali vile watu wanavyokuona yawe ndiyo maisha yako. Unanielewa?
Ndio.
Utafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha haya. Kwa sababu unaona milango mingi mikubwa ikifanikiwa kwako. Unanielewa? Naona ujuzi. Ujuzi. Unafanya nini sasa hivi?
Niko chuo cha uhasibu.
Cha uhasibu. Ninachoona ni naona ujuzi katika masuala ya technical, niseme technical, masuala ya kiufundi zaidi kwenye masuala ya kompyuta. Yaani naona kuunganisha system ya jengo zima, kwa hiyo watu wanapata mawasiliano na data kupitia mawasiliano uliyoyafanya wewe. Utafanya mambo ya uhasibu kama unayosoma, lakini kuna masuala ambayo unapaswa kusoma kwa ajili ya nini? Kutengeneza mitambo. Unanielewa eh?
Ndio.
Unakoelekea utakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kufanya connection ya mitambo ya vitu vingi. Nakosa connection, nakosa neno zuri hapa. Labda nilete hivi. Umewahi kuona jengo kama hili lina vyumba labda 100? Sawa?
Ndio.
Lakini ndani ya kila chumba kuna makompyuta yanayohitaji nini?
Ndio.
Mawasiliano.
Ndio.
Lakini kuna chumba cha operator.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Naongea katika ulimwengu wa roho ninavyokuona. Ndani ya chumba cha juu cha operator, wewe unatoa mawasiliano kupeleka taarifa kwenye kila chumba ili taarifa zinazotakiwa kufika mahali fulani zifike kupitia source wewe. Sio kama ananielewa vizuri mtu huyu. Kwa hiyo nakuona ukiwa engineer wa masuala ya IT. That is your dream and this is your destiny. Kwa hiyo nakuona wewe ukiwa mtu unayehitajika sana sana, na utafanya vitu vikubwa vya watu kukutafuta kiasi kwamba maisha yako yatakuwa hot cake. Uhasibu unausoma lakini unakusumbua. Kwa nini umelia? Nimekuchokoza au nimekufanyia, nimekuombea vitu vya kukukwaza?
Sikuwahi kupata neno la baraka lolote kutoka kwa mtu yoyote. Nimepita katika mazingira, hata kusoma kwangu namshukuru mama yangu na Mungu huyo. Ninatamani kuvuka viwango zaidi na nilivyo. Ndio maana najihisi furaha tu moyoni kusikia neno la baraka.
Kwa nilivyozungumza, usijiangalie jinsi ulivyo na watu wanavyokuangalia, umeelewa tafsiri yake?
Ndivyo.
Kwa sababu source ya maisha yako ni kwenye hali ya ugumu. Yaani wewe umelelewa kwenye maisha ya ugumu.
Ndio.
Unanielewa eh?
Ndio.
Kwa sababu kwanza upendo wa baba wewe hujui. Unaelewa ninachongea?
Ndio.
Tafsiri yake ni nini?
Sijawahi kulelewa na baba.
Eh?
Sijalelewa na baba.
Unalifahamu hilo?
Ndio.
Baba yako yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Mama yako yuko wapi?
Kigoma.
Yuko Kigoma. Jamani, mnaelewa vizuri eh? Huyu ndugu ameishi maisha ya wanasema yale maisha ya kung'ang'ana. Kusoma kwake hata kufikia kwenye level ya chuo ni kwa neema tu. Lakini sasa kwa bahati mbaya anasoma kitu ambacho ingawa ni ndoto aliyokuwa nayo, lakini bado ni kama mtu anayefanyaje? Anayepapasa. Anasoma lakini hajajua anakokwenda kama ndoto zake zitatimia kweli kweli. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu anasoma kitu ambacho alikuwa hajui asome nini. Kwa sababu hakuwahi kujua destiny yake ni ipi. Ni mbarikiwa, lakini amelelewa kwenye maisha magumu. Hajui upendo wa baba. Umewahi kujua wale watoto wanaolelewa na mama eh? Alafu mama anaenda kuuza sijui mboga za majani, anaungaunga, anapata viela kidogo, anasema mwanangu nenda kidogo kasome.
Endelea, angalia maisha yetu tunavyoishi, ndivyo alivyokuwa. Kwa sababu amekuwa mtu wa kujiona kuwa duni kwa sababu ya mfumo wa maisha aliyolelewa, na anadhani hivyo ndivyo maisha yake yalivyo. Yeye si mtu wa namna hii anavyoishi leo. Amen. Huyu ndugu ni mtu mkuu sana. Mimi sikuzuii kwenye swala lako la nini, la mambo ya uhasibu, lakini ninatamka neno leo. Mungu atakuinulia wafadhili.
Amen.
Utakapomaliza, unafanya degree.
Ndio.
Utakapomaliza degree yako ya kwanza, masters inakushauri ukaunge kwenye masuala ya IT, kwenye mambo ya engineering, kwenye masuala ya computer, computer engineering.
Nashukuru.
Huko ndiko your destiny lies. Umelala kwenye eneo la ufundi. Atakuwa ni operator kwenye system ya, kama ni jengo la benki, yeye ndo atakuwa operator. Makompyuta yote atakuwa yeye ndo ana operate. Kwa sababu kitu ambacho Roho Mtakatifu amenionyesha wakati anatoka, akasema sema neno kwa huyu. Amekuwa duni, anadhani kwamba hayo ndio maisha yake, tamka neno. Kwa sababu atakuwa mtu mkuu sana. Ndipo aliponifunulia kuona akiwa kwenye chumba cha juu ana operate, na vyumba vingine vyote vinapata mawasiliano kupitia connection zake yeye. Ninambariki kijana huyu, umpe furaha ya kuishi, maisha yake yawe maisha ya furaha yaliyosalia, na umpe wepesi kwenye masomo kwa muda uliobaki. Asante kwa sababu umenisikia na najua utafanya haya kwa utukufu wa jina la Yesu. Wenye haki waseme amen.